Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Kuolewa ni ndoto kuu ya kila mwanamke aliyekamilika, ila kama una tabia hizi na kuahidi utazeekea nyumbani. Tamaa ya utajiri. Yaani mwanamke unakuwa na tamaa ya utajiri, fedha na mali nyingi pasipo kutambua kuwa vitu hutafutwa. Hapa wengi hupoteza nyota zao kwa kukataa wengi wenye kipato cha kawaida na kujihusisha au kujirahisisha kwa wenye nazo, ambao kwa bahati mbaya wengi wao sio waoaji bali ni wahuni tu, na watu hawa wanawanasa na kula bata mjini. Dharau, malingo, kiburi na mashauzi. Yaani wewe kila mtu akikusogelea na kukujaribu kukuzungumzia, na wewe unaanza kumpandisha na kumshusha, kisha unamsonya. Wengi huishia kupotezea wakijua aidha umewadharau au tayari una mtu wako, ndio maana nyodo nyingi ulizo nazo. Husari. Hakika lazima wahuni watapata nafasi kwako na kuchezea mpaka uchakae kama mtumba wa uvila. Mwenyezi Mungu ndo anatoa baraka. Ukimuomba hakika atakuepushia kuingia midomoni mwa dubu na fisi wanaokuwa wakivizia na kuja kwako kama malaika. Atakupa ufahamu wa kuwatambua na kuwashtukia mapema. Kuvaa nguo za ajabu ajabu kama changudoa. Sijui ni nani aliyewaambia kuwa mkivaa hivyo mnapendeza. Unakuta binti anavaa kama mcheza show za kasino. Yaani ukipita nguo yaonyesha kila kitu, akinama ndio balaa kabisa. Yaani kimini kinafunika kila kitu nje nje. Kwa stali hiyo, nani atakupelekea kwao? Nani atakutambulisha wewe kwa ndugu zake? Nani atakuja kwako na kujisifu kwamba anahitaji kukuoa? Hapo utakuwa umepoteza. Kujipaka marangi ya ajabu ajabu usoni kama mwali wa kibembe au kizalamu. Kwanza mnatutisha tu. Kweli wanaume wengi hawapendi mambo hayo. Kujipamba sana au kujilembalemba sana, hii wanaume wengi huwa hawapendi. Mara nyingi wanachukulia kama ni mwanamke mwenye gharama kubwa, ambaye unachukua gharama kwenda kuipeleka ndani, alhali wewe unatafuta mwanamke wa kuongoza maisha yako ili muweze kusonga mbele. Kupenda kujirahisisha au kujipendekeza pendekeza kwa wanaume. Yaani ukiguswa kidogo tu twende, hapo huwezi kumpata mwanaume. Kuwa na picha karibia 500 Facebook. Unakuta baadhi ya wanawake wana picha nyingi Facebook, Twitter na kadhalika. Halafu picha zenyewe hazieleweki, yaani zimepigwa katika mavazi na mapozi ya ajabu ajabu. Mara umebinua makalio, mara tumbo, mara mdomo. Kila unachofanya basi unakimbilia kuposti, mfano kwenye Facebook na kadhalika. Nyinginezo, hata ukienda haja basi lazima uposti. Ni mtu wa maneno maneno, mwanamke mwenye maneno maneno. Yaani wewe kila unachokiona unaongea na kulopoka lopoka, hauna break. Mwanamke gani? Hakuna mwanamume ambaye atakubali kuwa na wewe. Huna mawazo ya malengo endelevu. Yaani wewe kwenye kichwa chako kimejaa umbea tu. Sijui leo Wema Sepetu amefanya nini, leo sijui Saji amefanya nini, sijui Kim Lupita amefanya vile, na upuuzi mwingine. Mwanaume hawezi kuvumilia kwa hali hiyo, na wala huwezi kumpata mwanaume wa katika hali hiyo anayopenda kusikiliza ujinga. Yaani kitu kingine ambacho ni zinga. Yaani siku ya pili tu baada ya kukutongoza unaanza, hani nataka Galaxy, nataka HC, Huawei, mala baby, nimeona nguo nzuri, mala o baby, yaani njaa inauma. Utasindikiza harusi za wenzio hadi upigwe alama. Waswahili husema kama nzuri olewa. Jihadhari na tabia hizo. Maneno makali ila ujumbe umefika. Share na marafiki zako, subscribe page yangu ili ujifunze zaidi mambo mbalimbali tunaweza kujifunza kupitia hapa katika page yangu hii.
Kenya.